Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Walau kwa ufupi na kwa kumalizia, katika timu zote zimesajili, ile lile la rudia, ni timu ipi unadhani imeenda kupata suluhisho? Kuna kitu kilikosekana kupitia huyo mchezaji, wao wamepata suluhisho la kitu ambacho kinakosekana kwenye klabu yao, katika vilabu ambavyo tuseme vinne ambavyo viko pale juu vinaenda kushiriki michezo ya kimataifa.
Tuanze na nini? A, Azam. Azam FC, si herufi hapo, alphabet. Azam FC wamemleta mtu fullback ya kushoto, mmoja kati ya watu wema sana, watu wa mpira, Sidibe. Anakupa faida kubwa sana, na kizuri ni kwamba, ama kitu ambacho kukumbuka ni kwamba Azam FC ameondoka Bruce Kango ama Lucy. Maanake ni kwamba mtu ambaye anakuja kucheza pale anatakiwa kuwa na aina ya fulani ya mfanano wa kiuchezaji na yule ambaye ameweza kuondoka. Na yes, tunamuona Sidibe amehusika kwenye upatikanaji wa magoli ya Azam ambao amecheza mechi zao za kirafiki. Wametoka kucheza mechi na KMKM ya mwisho kabla ya kwenda Tanga, yeye amehusika pia kwenye kufunga. Maana yake ni kwamba ameenda kuongeza mtu kwenye eneo la pembeni. Lakini kumuongeza Bangala ni mchezaji ambaye anaweza kumudu nafasi mbili kama defender na kama pia mtu ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo. Lakini mimi kwangu ningefurahi zaidi kama angetumika kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu kwangu mimi sioni kama kulikuwa na uwiano mzuri sana kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa Azam FC. Msimu uliopita kuna baadhi ya nyakati unaona hapo kunahitajika kumpata mtu mwingine ambaye anaweza akaongeza utulivu zaidi na akaipa timu balance nzuri kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo kwake kuongezeka pia imekuwa ni jambo ambalo limekuwa ni zuri. Faisal Salum anaenda kuongeza option ya watengenezaji wa nafasi kwenye timu pamoja na Jibril Sillah, lakini unamuona Faisal akiwa anatumika zaidi. Nafikiri ni moja kati ya usajili ambao ni bora sana kwa Azam wameufanya, na inawezekana pia ikabadilisha hata aina ya uchezaji kwamba tusiwe natokea pembeni sana, tunaweza tukapita katikati pia, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kurahisisha kazi hapo, timu ikapata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Lakini kwa upande wa timu nyingine, Singida, Fountain Gate, wao usajili ambao wamefanya, wamesajili wachezaji kwa kile ambacho wao walikuwa wanaona kwamba kinawasaidia. Yaya Mbegu kwenye fullback ya kushoto, unasema yes, huyu ni mchezaji ambaye ni national team material. Ameongezeka pia Gadiel Michael, huyu ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, anaweza kaisaidia timu kwa nyakati ambazo watakuwa wanamhitaji kwenye timu yao. Lakini kwa maeneo mengine kwa Singida sioni kama walikuwa na uhitaji mkubwa sana na maeneo mengi ya uwanja, kwa maana ya kama eneo la ushambuliaji walikuwa na washambuliaji wengi sana Singida. Kuwalilizi baadhi ya wachezaji na kuwapa wachezaji wengine nafasi, tafsiri yake ni kwamba wanaenda kupunguza wingi wa watu, wanaenda kuongeza quality ya watu. Yaani msiwe tu na watu wengi kwenye eneo la ushambuliaji, kwamba na washambuliaji sita. Hapo washambuliaji sita ukiangalia top scorer atokee katika hao sita, atokee nyuma kabisa Bruno Gomes. Haikusaidii kitu chochote. Kwa hiyo kumuongeza mtu ambaye anaweza kuongeza kitu hapo ni jambo pia ambalo limekuwa ni zuri. Lakini ameongezeka pale kina Morris Chuku eneo la kiungo, maana yake tutaongeza mtu mwingine ambaye ana ubunifu na anaweza kutengeneza nafasi, kumrahisishia kazi pia Bruno Gomes ambaye anacheza kwenye nafasi, itakuwa ni jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi pia kwa upande wa Singida Fountain Gate. Lakini kwa timu nyingine ukijaribu kuiangalia unaitazama Simba Sports Club. Kusajiliwa kwa mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ni moja kati ya usajili ambao umekuwa ni superb sana. Huyu Fabrice Luamba anakwenda kukaa kwenye eneo la kiungo wa ukabaji. Manake ni kwamba anaenda kutoa machaguo mengine zaidi ya wachezaji wengine wanaocheza kwenye eneo la kiungo, kuwa free zaidi kwa ajili ya kuchezesha timu, ingawa yeye pia ana uwezo wa kuchezesha timu kutokea chini. Yaani anaweza kuchezesha lakini anatokea huku chini, anapiga pasi ndefu zinafika, anasogea pia kwenda kushambulia. Lakini jukumu lake la msingi ni kwenda kuzuia. Of which kwa misimu kadhaa ambayo tumeona Simba wamekuwa na mtu ambaye anaweza sana kukaba, yani kwenye ubora wao, kwenye maisha yao, mtu ambaye anakaa kwenye eneo la ulinzi, kiungo wa ulinzi, anakuwa amekamilika kwa kiasi kikubwa sana. Amepita pale, amepita Fraga, amepita Tadeo Lwanga, hawa wote unaona James Kotei kwa wakati wake unaona akiwa na hizo sifa za ukabaji pase, lakini pia anaweza akatumika kama mlinzi wakati. Kwa hiyo huyu mtu ni mmoja kati ya usajili bora sana ambao Simba ameweza kufanya. Hawa wengine Miquissone wameongeza quality kwenye timu kwa sababu ya profile ambayo yuko nayo. Klamo ndo huyu ambaye tunamuona amesajiliwa kutoka ASEC Mimosas, moja kati ya timu ambayo inatengeneza wachezaji kuanzia chini. Maana yake unategemea kumuona akiwa na msingi mzuri, anaweza akasaidia timu pale ambapo timu itakuwa na mhitaji. Lakini Onana ni mchezaji pia ambaye anaenda kuongeza machaguo mengine kwenye eneo la ushambuliaji, kitu ambacho kwa msimu uliopita walikuwa nakikosa. Lakini kwa upande wa Yanga kuna maeneo ambayo amefanya replacement ya wachezaji ambao wameondoka. Unaona kuna wachezaji ambao wameenda kwenye timu kwa ajili ya kuchukua nafasi za wale ambao wameweza kuondoka. Kwa mfano eneo la fullback ya kulia amekuja Yao Tuala ambaye ni mtu ambaye anakuja kureplace nafasi ya Juma Shaban. Maana yake ni kwamba hapo kutakuwa na mtu mwingine ambaye anaenda kuongeza kitu kwenye hilo eneo la fullback ya kulia. Lakini kwa maeneo mengine Pacome ni mchezaji ambaye unategemea kuona kwamba Faisal ameondoka, kuwe na mtu ambaye anaweza kufanya majukumu ambayo Aziz Ki kuna muda alikuwa anamshinda. Kwa Pacome pia anaweza akaenda kucheza kama namba 10 ambaye anaweza kutengeneza nafasi, lakini ana nguvu pia kwenda kuzuia na nguvu ya kupiga, yani shooting power yake inaweza ikawa ni kubwa. Kwa hiyo anaweza kuwa pia na timu ambayo inaweza ikawa ina ubora kwenye hilo eneo. Na wachezaji wengine pia ambao wameenda ku replace nafasi wengine, kwa mfano eneo la ushambuliaji ameondoka Mayele, mshambuliaji mwingine amesajiliwa hapo kwa ajili ya kwenda ku replace nafasi ya yule ambaye ameweza kuondoka. Lakini the best ni Pacome Zouzoua pamoja na Yao Attohoula ambaye wameongeza kwenye timu kwa msimu huu.
Nikushukuru sana kwa time yako Bwana Michael.
Shukrani sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.